Sengerema oye! Misungwi oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ngoja kwanza. Kulikuwa na nafasi ya wabunge wote kusalimia. Wabunge wenyeji hapa kwa shughuli zetu tulizokuwa nazo hapa leo ni mbunge kwa mradi huu wa vivuko, mbunge Tabasamu kwa miradi yake miwili, moja kivuko, moja barabara, na mbunge Eric Shigongo. Mbunge Eric Shigongo wakati anakuja alipata mtihani kidogo akachelewa, wenzake akakuta ameshatoa salamu. Sasa namuomba na yeye wananchi wake wa Buchosa wanamwangalia na wengine wako hapa, asimame pale kwa muda dakika 5 atoe salamu kwa muda dakika 3, 4, 5, atoe salamu kwa niaba ya wanabuchosa. Mheshimiwa Shigongo, karibu sana.
Tanzania oye! Ndugu zangu wana Sengerema, wana Buchosa na wana Misungwi mlioko hapa, naomba mniunge mkono. Sengerema oye! Hapo nimeanza kuwasikiliza sasa wana Sengerema wanaongea. Haya, Buchosa oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kaka yangu Maliwa, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Uchukuzi, Ujenzi, ndugu yangu Kasekenya, Mheshimiwa Mneki mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya ya Mwanza, Waheshimiwa wabunge mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri dadangu Mary, na meza yote kuu, na waheshimiwa mabibi na mabwana mliokaa, mnaonitazama na mnaotazama Tanzania nzima. Tanzania oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nianze kwanza kwa kuomba radhi sababu nilichelewa. Nimetokea Dodoma na bahati mbaya nilipata changamoto kidogo ya ajali barabarani, lakini namshukuru Mungu nimefika hapa na nipata nafasi ya kuzungumza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naomba niseme maneno machache, lakini kubwa kuliko yote ni shukurani za watu wa Buchosa walioko hapa leo kushuhudia ndoto ya muda mrefu walioitamani kuiona kwa miaka mingi hatimaye ikianza kutimia. Nashukuru sana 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 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza jambo hili ambalo lilitamkwa na mtangulizi wake yeye akiwa makamu wa rais. Nakumbuka pale Nyehunge wakati wa kampeni, hayati John Pombe Magufuli alisimama na kusema ya kwamba barabara hii itajengwa. Sasa leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaposhuhudia saini zinawekwa, kwa kweli moyo wangu umejawa na furaha sana. Na wananchi wote wa Buchosa mlioko hapa, naomba mpige makofi na kushangilia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Tanzania unayoiona kwa vijana wanaozaliwa sasa wanaweza wasielewe kama nchi inapiga hatua. Na kwa sababu umenipa nafasi ya kuzungumza, acha niliseme hili kabla sijakaa. Nchi yetu inapiga hatua. Mwaka 61 tunapata uhuru, Tanzania ilikuwa na kilomita 1300 peke yake za lami. Leo hii ninaposimama hapa tuna kilomita 14,000 tunaelekea 15,000. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo nchi yetu imepiga. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuelewa, watu wa Buchosa wanakumbuka tulikuwa tunasafiri masaa 8 kutoka Buchosa mpaka Mwanza, na basi ilikuwa ni moja tu, lakini leo unakwenda Mwanza na kurudi mara kadhaa. Sasa kwa ujenzi huu wa lami ambaye inajengwa, nataka kuamini ya kwamba umaskini na dhiki za Buchosa zinaweza kufika mwisho, kwani mchango wa sekta ya barabara katika uchumi na pato la taifa ni asilimia 16.6. Kwa hiyo kwa haya yanayofanyika, biashara zitafanyika, usafiri utakuwa rahisi, ujasiriamali utafanyika, na wananchi wa Buchosa na Sengerema kwa ujumla, nina hakika uchumi wetu utakuwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umenipa nafasi ya kusema haya. Nitoe shukrani nyingi sana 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 kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anawapenda sana watu wa Buchosa, na mimi kama